Mke wangu, hakuna kitu kibaya kama wivu.
Kweli.
Mume wangu.
Asante. Yaani mke wangu ndo maana mimi nakupendaga sana.
Umeanza tena. Wewe tena umeanza.
Kwa sababu gani? Unajua kunizingatia.
Na enjoy pia kuwa na wewe mume wangu.
Eti ya? Ama kweli mke mwema anatoka kwa Mungu. Na mimi kwa wewe, naamini nimepata mke mwema kabisa.
Sawa mume wangu, nashukuru kwa kunisifia, lakini nafurahi pia kuwa na wewe.
Vizuri kabisa mke wangu. Sawa bwana.
Mume wangu, ujue mizizi sasa hivi ina mizizi.
Hivyo hivyo ndio maisha yetu.
Ufanye na yeye tununue shamba tulime.
Wewe unaweza kulima wewe?
Hata kama siwezi, lakini hata kama mwenzangu sio kwa miezi.
Haya bwana. Tafanya kama unavyotaka. Ndio. Tafanya kama unavyotaka.
Sawa, ndio maana nakupenda hapo mume wangu.
Au sio? Ah, sawa bwana. Sasa mke wangu, mimi bana naona kama muda umenitosha.
Ni wewe tena, maana ndio ushashiba mume wangu.
Tayari.
Basi. Nenda kazi sasa.
Ngoja nijiandae niondoke kazini maana muda wenyewe umeshaondoka.
Haya, sawa. Sawa.
Vitu vyangu tayari.
Shati lako lipo hapo kwenye kitanda. Nashukuru kwa kuja kunitembelea.
Asante dada. Najua nini dada? Nafurahi sana kuona nyie na Shemu nasikilizana. Nafurahi. Hivyo tu.
Unajua nini mdogo wangu? Hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Ila ninachoshukuru sana Mwenyezi Mungu amenijalia mume mwema, mume ambaye tunakaa tunasikizana, tunaishi kwa upendo licha ya biashara zake, kipato chake ambacho yani hakijiridhishi. Lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu sana na amani ndani ya moyo.
Najua dada.
Haya.
Basi mimi naondoka.
Mbona mapema?
Ndio hivyo, baki salama.
Wasalimie. Haya. Haya. Nyamaza. Akunywa. Kunywa.
Nataka nispendi na mke wangu.
Au si?
Ah, leo nataka tuspendi.
Niambie.
Ah, mke wangu, kwanza tuachane na yote kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimekiwaza sana, kwanza tukijadili tukiweke sawa.
Sawa. Leta mambo.
Samahani kama atakuwa nakukwaza kwa namna moja au nyingine.
Wala.
Ah, mke wangu, hiyo kukakaa nyumbani yani sio nzuri.
Ni kweli.
Kwa mimi nimewaza kitu kimoja, inabidi ufanye biashara.
Kweli mume wangu.
Eh.
Mume wangu, utakuwa umewaza jambo la msingi sana. Yaani, kwanza umefikiria nini? Kuna kipindi ulikataga unajua.
Unajua mke wangu, mimi nimewaza kitu kimoja. Unajua hii kukakaa nyumbani sio nzuri. Sio kwamba na kutokana wala mke wangu, mimi ninachohitaji ufanye biashara.
Mume wangu, jambo la msingi sana. Yaani ukiangalia mimi hata humu ndani nimeshachoka, unajua kukaa nyumbani tu siku nzima.
Yaani mke wangu, wanaume tunapokosea ni kutaka kuweka wivu sana kwenye mambo ya msingi.
Na wewe ulikuwa na wivu wa kijinga.
Kwa mke wangu mimi nilichokiwaza, yaani tukifanya biashara, wewe ukusanya huku, ukusanya mimi nikakusanya huku, tukiweka katikati. Ah, sisi watu wa nchi. I say.
Ni kweli, unajua nikwambie kitu. Watu wanapokuona unashinda ndani tu, unashinda ndani tu, wanakuchukulia poa sana unajua.
Kweli? Hiyo kweli. Na unajua mke wangu, hakuna kitu kibaya kama wivu.
Kweli bwana.
Kwa wivu ndio ulikuwa unasababisha yote mpaka nashindwa kuwaza mambo ya maana kama haya.
Ulikuwa unafeli wewe. Muone vile.
Kweli hiyo mke wangu. Na unajua mke wangu, sio kwamba nakuruhusu ufanye biashara au tena zianze habari zingine.
Hamna bwana.
Jua kabisa hatutaelewana.
Nimeshachoka kusikiliza stori zako mbovu. Alafu stori zako zote mimi nazo hapa. Mambo yote unayofanya kwa mtaani mimi nayapata yote. Wewe si malaya tu. Alafu nakuja hapo unanipamba pamba eti ho, nataka nikufungulie biashara. Mpuuzi mmoja wewe. Nimekaa hapa nasikiliza upuuzi tu. Hebu niache.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu,
Ah, mke wangu.
habari za kazi?
Salama, hali vipi?
Safi, samahani kwa kuchelewa kuleta chakula.
Ah, usijali. Naona unanijali sana mke wangu.
Hamna, chakula hichi mume wangu.
Ah, sawa. Sema nina kazi kidogo hapa mbili tatu, ngoja nimalizie. Nitakula baadaye kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaniwekea tu hata hapo.
Haya, sawa.
Basi sawa. Mtoto umemwachia nani?
Ah, nimemwachia Alisa nyumbani.
Ah, okay sawa.
Chakula hichi mume wangu.
Sawa mke wangu.
Kazi njema.
Haya poa, baadaye. Ah.